Hali gani mpenzi mtazamaji wa MCCTV, nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha ibada yetu na shuhuda kinachokujia kila siku ya Jumapili kutoka hapa hapa MCCTV, na mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis, na niko na mgeni hapa ametutembelea, na kama unavyomuona hapa akiwa amejaa na tabasamu kabisa, lakini atatusalimia na pia atatuambia majina yake na tutazungumzia kuhusu ibada ya leo. Na awali ya yote, kwanza nimkaribishe mgeni wangu hapa studio. Mgeni wangu, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Nimefurahi sana kukuona mgeni.
Nami pia nimefurahi sana sana.
Lakini mtazamaji wetu anatamani kukufahamu.
Mi kwa majina naitwa Bupe Wezimani Karinga. Pia nimefurahi sana kufika leo katika ibada hii ya Mbeya City Church. Nimefurahi sana sana.
Asante sana. Na Bupe, natamani kujua vipi kuhusiana na ibada ya leo, umeionaje ibada ya leo, lakini pia umejisikiaje kuwepo katika ibada zetu hizi za kila siku ya Jumapili ambazo zinafanyika hapa Mbeya City Church?
Binafsi nimejisikia vizuri sana. Nilikuwepo najisikia vizuri sana, nikasema ngoja niende kulingana na taarifa zao za hii kanisa na jinsi walivyokuwa wakihubiri, nikiwa nikifuatilia kwenye mitandao. Lakini leo nimeona ni vizuri niende moja kwa moja nije nishuhudie vile ambavyo vipo mahali hapa. Na mimi nimshukuru Mungu ameniwezesha kunifikisha mahali hapa. Kitendo tu cha kuingia mahali hapa nimesikia utofauti mkubwa, nikajisikia vizuri. Kwa kweli ni watu wazuri sana. Wamenikarimu, wamenikaribisha vizuri, nimejisikia vizuri. Hata nikapata ujasiri wa kuja hapa ili nishuhudie hii kanisa.
Asante sana. Na leo tulikuwa tuna somo zuri kabisa, somo ambalo limebeba kichwa cha utii, yani lilibebwa na utii. Na katika somo hili tumefundishwa mambo mengi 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 mengi, lakini tumesoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari kuanzia wa 12 na kuendelea. Tumeona kwamba katika utii, yani kutii, labda unamtii baba yako, unamtii mzazi wako, unamtii kiongozi wako, kuna faida fulani ambazo unaweza ukazipata kupitia utii. Lakini wewe unazungumziaje kuhusiana na somo la utii ambalo tumejifunza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 7 mstari wa 12? Unazungumziaje kuhusiana na utii?
Kweli binafsi mimi nimejifunza kupitia utii. Binafsi nimejisikia vizuri sana kwa sababu neno la utii limebebwa na jamii. Kwenye jamii nyingi watu wanaishi na watu mbalimbali, wanaishi na watoto, wanaishi pia na watu wazima. Kwenye familia zetu tunazoishi pia hivyo hivyo. Pia hata kwenye uongozi wa serikali, sehemu tofauti tofauti. Katika neno hili limenifundisha binafsi kwamba kumbe utii umebeba utakatifu. Mtu akiwa mtii au familia, kati ya kiongozi yote wa familia, awe ni mzazi awe ni mlezi, akiwa katika hali ya utii baina ya watu wawili, mke na mme, mke akiwa katika hali ya utii kama tulivyojifunza, maana baba yetu ametufundisha neno la ndoa kwa kina mama na pia na kwa kina baba. Kwa amegusia sehemu nyingi. Ukiwa katika hali ya utii, utii unaleta baraka ndani ya familia. Pia hata kwa watoto ambao tunawasomesha, watoto wetu wengine wapo, endapo kama hawana utii kwa wazazi wao, kwa kweli baraka ndani ya familia inakuwa haipo. Kwa hiyo tumejifunza, mtumishi wa Mungu ametufundisha kwa habari ya utii. Wakina mama tuna viburi kwa ndoa zetu, kwa waume zetu. Muda mwingine unakuta unamjibu jeuri mme wako, unamjibu kama ameweka kitu hapa, anasema naomba unitafutie.
Chukuaga kitu hicho hapo bwana, chukuaga. Kwa sehemu hiyo pia binafsi imenigusa kwamba kumbe kwenye ndoa yangu natakiwa nionyeshe mfano hata kwa familia, hata kwa watoto niliozaa. Kwa maana hiyo mimi mwanamke nikiwa katika hali ya utii, hata watoto pia watajua nani mama yetu ni mtii, watafata mkondo huo huo. Lakini endapo mimi nikiwa katika hali ya kutokuwa mtii, hata watoto wataonyesha dharau kwa sisi wazazi ambao tayari tuna watoto au walezi. Kwa kitu kama hicho mimi nimejifunza, utii umebeba utakatifu. Mtu akiwa mtii hata kwa mchungaji wake, hata kwenye kazi ya Mungu inakuwa nyepesi kuifanya kazi ya Mungu ukiwa mtii. Utii katika jamii, kwenye serikali zetu za mtaa, wanaagiza jamani, kuna maendeleo, watafanyaga wenyewe. Kwa hiyo hicho kitu kinaleta ukosefu wa amani katika jamii, pia kwenye ndoa zetu, hata kwenye nchi yetu pia hii ya Tanzania.
Asante sana Bupe. Na utii naona umebeba mambo mengi na umezunguka katika maeneo tofauti tofauti. Hapa kuna familia, pia kuna wakuu wetu wa nchi, lakini pia tuna viongozi wetu ambao wanatuongoza hata katika makanisa. Lakini kumbe kuna faida katika kutii, na hilo tumejifunza. Lakini pia mimi ni kushukuru kwa ajili ya mazungumzo haya ya ibada yetu. Asante kwa maana imeonyesha kwamba ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa na ulikuwa ni msikilizaji mzuri kabisa wakati mtumishi anazungumza pale. Inaonyesha kwamba ulikuwa yani unasema.